Naam, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni Morning Trumpet, naitwa Goodluck nikiwa na mwenzangu Mercy, na hapa ni wasaa wa mjadala kwenye hoja mezani, na tunazungumza zaidi kuhusiana na ukuaji wa soko la kahawa nje ya nchi. Wapo watu ambao wamekuwa wakinitania sana kwamba na kunywa sana kahawa lakini tutajua zaidi hapa kuhusiana na faida lakini pia namna ambavyo soko la kahawa limekuwa nje ya nchi. Tunafahamu kwamba mikoa mingi hapa nchini Tanzania inazalisha zao hili. Ukienda kule Arusha, ukienda kule Kilimanjaro, Kagera na maeneo mengine, lakini tunaona namna ambavyo hawa wakulima wananufaika na kilimo hicho hasa wanapopata fursa ya kuuza kahawa nje ya nchi ya Tanzania. Na hapa studioni tuko na Alois Mdalavuma. Huyu ni mkulima mwenyewe wa kahawa na tutajua pia mafanikio ambayo ameyapata katika sekta hii, lakini pia tuko na Dr. Kwanza nikukaribishe Alois Mdalavuma, karibu sana na karibu sana, na pia pamoja naye yupo Dr.
Naam, asante na
Deusdedit Kilambo. Huyu sasa ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa TACRI. Karibu sana Dokta, karibu sana.
Nashukuru sana.
Lakini pia tuko na Primus Kimario, sio Kimario, Kimario.
Kimario, kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya kahawa nchini.
Karibu sana. Naam, kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya kahawa hapa nchini.
Karibu sana.
Karibuni sana kwenye mjadala wetu hapa. Sasa sijui tunaanzia wapi? Tuanze na mkulima mwenyewe kwa sababu hawa ndo ndio wanaozalisha kwanza, alafu mambo mengine yanakuja kupangwa baadaye. Zao la kahawa limekuwa na tija kiasi gani? Na wewe ukizungumzia mafanikio yako wewe binafsi umepata mafanikio gani? Na inaweza kama pia ni njia mojawapo ya mtazamaji kufahamu sasa uhalisia wa tunachozungumza. Imekupa mafanikio kiasi gani na umekuwepo katika sekta hii ama ukilima zao hili kwa muda gani na umepata mafanikio gani mpaka sasa?
ya, kwanza kahawa ni zao ambalo ni zao la biashara, ni kati ya mazao matano ya katika nchi hii. Mimi ni mkulima, katika maisha yangu yote nimekuwa nikilima kahawa. Mafanikio yote ya maisha yangu ni zao la kahawa. Moja, kwanza kahawa ukishailima tofauti na mahindi, ukianza kupanda mpaka unafikia kuvuna, utakuwa unaendelea kuvuna katika maisha yako yote, kama haitakuwa imeingiliwa na ugonjwa wa aina yoyote ile. Huko nyuma tulikuwa na miche ya zamani ambayo kimsingi ilikuwa haina tija, lakini sasa hivi tushukuru kwamba utafiti wa kahawa nchini TACRI, Tanzania Coffee Research Institute, kwa kushirikiana na bodi ya kahawa wamesimamia vizuri, na serikali hii ya awamu kutoka awamu ya kwanza mpaka sasa ya awamu ya sita kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ukweli wametusimamia vizuri. Na tunasema wametusimamia vizuri kwa sababu mwanzo tulipokuwa na miche ya zamani kipato kwa mti ilikuwa kidogo, lakini sasa kwa miche hii mpya kipato kimeongezeka, kwamba ukipanda mbegu mpya mti mmoja unaweza kukupatia kilo 1 mpaka kilo 5, itategemeana na wewe umetunza kiasi gani. Kwa hiyo mimi kama mkulima na hususa kwa eneo langu katika kijiji cha Bara na kata ya Bara wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe, nimekuwa mfano kwa sababu nilianza kupanda ile miche mpya. Kwa mwaka huu tu imenipatia mti mmoja mpaka kilo 2, kwa sababu ni miche midogo ndio inaanza. Kwa hiyo na bei ya kahawa sasa imeongezeka. Ukitoka wakati ule miaka miwili iliyopita tulikuwa tunalipa shilingi 3,000, sasa inakwenda kati ya shilingi 5,500 mpaka 6,000 kwa kilo. Kwa hiyo maana yake mti mmoja kwa kilo moja unakupa karibu shilingi 1,000, shilingi elfu, kilo moja ni shilingi 5,000, inakupatia karibu 10,000. Sasa kwa namna hiyo au 12,000, kwa namna hiyo inatufanya tuweze kusomesha watoto, naweza tukafanya shughuli nyingine.
Hujatuambia lakini sasa umepata mafanikio gani kwa muda wote huu ambao unalima kahawa?
Mafanikio makubwa niliyoyapata ni kuwapeleka watoto shule.
Naam.
Nimebahatika kufanya unajua bahati nzuri Mungu amenijalia watoto na watoto wangu wote wanasoma kwa sababu ya kahawa.
Naam.
Yaani hivi ninavyokuambia vijana walioko vyuo vikuu wako watano, lakini wote malipo yao yanalipwa kutokana na nini?
Kutoka kwenye kahawa.
Kwenye kahawa.
Kahawa.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi watoto wangu wana enjoy kutokana na zao la kahawa.
Kahawa we.
Sawa.
Ndio.
Ndio.
Na tuhamie kwa Dr.
Yeah.
Deusdedit Kilambo, Deusdedit Kilambo, mkurugenzi mtendaji mkuu wa TACRI.
Deusdedit, naam.
TACRI mnafanya juhudi gani katika jukumu lenu la utafiti kwenye zao hili la kahawa?
Ya, kama mwenzangu mkulima hapa alivyoeleza, mdau katika sekta hii ya kahawa, kwa miaka mingi wakulima wetu wamekuwa wakitumia zile aina za zamani ambazo zilikuwa na changamoto kubwa sana katika tija, kwa maana ya kwamba zilikuwa zinashambuliwa sana na magonjwa ya matunda pamoja na majani. Kwa mfano kwenye kahawa aina ya Arabica, kwa kipindi kirefu kumekuwa na changamoto ya ugonjwa unaitwa CBD. Wazee wetu wale wa zamani wanalijua kwa jina hili la CBD, lakini Kiswahili sanifu ugonjwa huu unajulikana kama ni chulebuni. Unaathiri matunda ya kahawa, na matunda ya kahawa yanayoathirika yakioza yanaanguka chini, kwa hiyo yanapunguza tija na ubora. Lakini pia kahawa aina ya Arabica imekuwa na shida ya magonjwa ya majani. Majani yanayoathirika na ugonjwa wa kutu ya majani hatimaye yanapukutika. Kwa hiyo yanapunguzia uwezo wa mti kuweza kutoa tija kubwa na ubora wa kahawa. Kwa hiyo wakulima wamekuwa wakipata upotevu wa zao karibu 60% mpaka 100% kulingana na kutegemeana na jinsi ambavyo huo mti umeathirika. Kwa maana hiyo ni kwamba upotevu pia wa kipato unapungua. Kwa hiyo sisi kama watafiti tumeweza kuingilia kati na kuweza kupata aina ambazo zina ukinzani. Mpaka sasa hivi tuna aina 19 za Arabica ambazo zina ukinzani kwenye ugonjwa wa chulebuni pamoja na kutu ya majani. Upande wa kahawa ya aina ya Robusta hali kadhalika kumekuwepo na tatizo la ugonjwa unaitwa mnyauko fuzari. Huo ugonjwa ni kama vile ukimwi wa binadamu. Ukiingia kwenye Robusta ni kwamba huo mbuni lazima ukauke wote, na maana yake ni kwamba ni upotevu wa zao kwa 100%. Kwa hiyo sisi watafiti tumefanya kazi yetu, tumevumbua pia aina 4 za kahawa aina ya Robusta ambazo zina ukinzani kwenye ugonjwa huo wa mnyauko fuzari. Kwa hiyo wakulima hizi aina 23 wanaziita kama ni mkombozi kwa upande wao. Yeah.
Tuje kwako sasa Primus Kimaryo, kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya kahawa. Zao la kahawa ni zao la kihistoria Tanzania. Ni zao ambalo limekuwa likilimwa muda mrefu. Kipindi cha nyuma vyama vya ushirika vikiwa pia vinawasaidia sana wakulima wa kahawa. Kwa upande wa bodi ya kahawa, mnafanya nini kuhakikisha kwamba wanacholima wakulima kinakuwa na tija kwa maana ya kupata soko, lakini pia kuwapa manufaa ya kibiashara?
Nashukuru. Ni kweli kama ulivyosema, zao la kahawa ni la kihistoria na limetoka mbali sana. Huko nyuma lilikuwa linalimwa na walowezi pekee. Na kihistoria wale wakulima walikuwa wanafanya kazi kwenye yale mashamba ndio walikuwa wakiiba zile mbegu na kwenda kuzipanda. Kwa hiyo wakoloni walikuja kushtukia, ala, kumbe hawa nao wameshaanza kulima, basi nao waruhusiwe. Ndio wakawa kwenye mfumo wa ushirika, ndio ukaanza. Na zao hili ni zao ambalo kiuchumi ni zao kubwa. Ni zao la tatu sasa hivi kuingizia pato la kigeni. Korosho inaanza, tumbaku na korosho zinapishana, lakini kahawa ni la tatu. Na zao hili linalimwa kwa takriban na kaya 300,000. Mikoa inayolima kahawa ni 17 sasa hivi. Mikoa mikubwa mikubwa ni kama ulivyosema Kagera, mkoa unalima kahawa nyingi sana. Songwe, Ruvuma na mikoa ya kanda kaskazini, Arusha, Kilimanjaro, Manyara kunalima kahawa. Sasa ulivyosema sisi tunafanyaje ni kwamba duniani kuna nchi kama 52 zinalima kahawa. Afrika nchi 25. Tanzania ni nchi ya 4 kwenye uzalishaji wa kahawa Afrika. Ya kwanza Ethiopia, ikifuatiwa na Uganda na Ivory Coast na Tanzania. Sisi sasa tunachokifanya, moja, kwa sababu Tanzania ni nchi inayoendelea na kahawa inanyweka zaidi kwenye nchi zilizoendelea. Kwa hiyo moja ya jukumu tunalofanya ni kuhamasisha ule utangazaji wa kahawa yetu nje ya nchi. Hicho tunakifanya kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kingine ni mkulima aweze kupata bei kubwa. Katika mkakati tulionao pamoja na kutangaza masoko mapya, tunataka kwamba kahawa, bei ya kahawa inaendana na ubora wa kahawa. Kahawa ikiwa bora inatoa pesa nyingi, kahawa ikiwa na ubora hafifu inapata pesa kidogo. Kwa hiyo mbali na kutangaza soko, pia tunahamasisha wakulima kuzalisha kahawa bora zaidi.
Tukiwa tumesalia hapo, umegusia kuhusiana na ubora wa kahawa na upekee wa zao lenyewe kwa mtu ambaye pengine anatamani kufanya kilimo cha kahawa lakini pengine anasita kwamba huenda labda asiweze kuuza ama isiwe na tija. Hebu tupe faida za zao lenyewe na matumizi yake pia, ili mtu aone namna ambavyo wigo wa soko ulivyo.
Kahawa ni kinywaji, ni kiburudisho. Na kahawa ina kemikali ambayo tunaita caffeine, ambacho ndicho kichangamshi. Kile kichangamshi ndicho hasa kinachofanya wanywaji wakimbilie kunywa kahawa. Kichangamshi cha caffeine huwezi ukakizalisha kiwandani, hapana. Kwa hiyo unapokunywa kahawa unapata kile kichangamshi, mwili unachangamka. Kwa hiyo kuna faida za kuchangamsha mwili, faida za kutokuzeeka haraka, faida mojawapo. Kahawa ina, wanasema kuna kitu kinaitwa anti-aging au antioxidant. Unapokunywa basi wewe unakuwa huzeeki haraka.
Ndio maana wazee wangu hapo mambo si mabaya.
Sio, na wanakuwa alert. Lakini pia kahawa kiafya inazuia magonjwa mengi sana. Kwa mfano ukizungumza ugonjwa wa hepatitis, gout, pressure, hypertension. Hata juzi juzi hapa imeonekana kwamba kwenye swala la uviko 19, asilimia wanaokunywa kahawa uwezekano wa kupata uviko 19 umepunguzwa kwa 10% kama wewe ni mnywaji wa kahawa. Kwa hiyo tunaweza kuona manufaa ya kunywa kahawa. Na wanasema hata kama una pagala lako gofu tu unataka kuliuza, wewe pika kahawa ndani. Mtu akija akilitizama akisikia harufu ya kahawa na unauza. Leta utauza tu kahawa.
Na sasa kuhusu swala la masoko, upana wa soko la kahawa yetu hapa nchini upoje?
Soko letu kwa kweli, kahawa yetu sisi, uzuri ni kwamba Tanzania tunazalisha kahawa ambayo inaendana na Kenya na Colombia. Na kwa hiyo inatumika sana, ina ladha nzuri na inatumika kama chachu ya zile kahawa zenye umwonjo hafifu. Kahawa zetu tuna ukiangalia wenzetu wengi utayarishaji wao ni tofauti. Labda niseme jambo moja, kahawa inavyokuwa zaidi kwenye mwinuko ndivyo mwonjo wake unavyokuwa mtamu zaidi. Na sisi bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia maeneo yenye volkano na miinuko mbalimbali. Ukiangalia maeneo ya Kilimanjaro, Mount Meru, nyanda za juu kusini, zote zile ukilima kahawa, kahawa yake inakuwa na ladha tofauti sana. Sasa hilo ni eneo moja, hali ya hewa na ardhi. Alafu twende eneo la pili, ni jinsi mkulima anavyotayarisha ile kahawa. Kwa hiyo ule utayarishaji wa kahawa na teknolojia anayoitumia, na ndio maana unaangalia sasa kwa mbegu mpya unaweza ukapata uzao mkubwa na ukitayarisha vizuri basi unakuwa na ule mwonjo mzuri. Na ndio hasa masoko yetu makubwa sisi kwa kweli wa Japani wanatumia sana kahawa yetu, hasa Arabica. Ukiangalia wa Japani, Jumuiya ya Ulaya na Marekani. Nafikiri juzi juzi mliangalia kwenye mitandao kwamba kahawa Tanzania imekuwa namba moja. Walijaribu, kuna kahawa ziko Karatu kule, waliziingiza kwenye mashindano duniani ya kahawa bora, basi Tanzania tukaibuka mshindi. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu moja, walitafuta mbegu nzuri; pili, ardhi ambayo inatumika, namna walivyoweka pembejeo na ule uchumaji mpaka utayarishaji, basi kile kikombe kilivyoonjwa kikawa ni tofauti kabisa na vikombe vingine.
Haya, tukija kwako mkulima mzee wangu hapa Alois, umesema maisha yako kwa muda mrefu umekuwa ukilima zao hili. Wakati unalima zao la kahawa kipindi cha nyuma, labda wakati wa ukoloni ama muda mfupi baada ya kupata uhuru, Unaona mabadiliko gani ambayo yamekuwepo kwa miaka hii? Kilimo cha kahawa pengine kimekuwa kwa kiasi gani hivi sasa ukilinganisha na wakati wa nyuma?
Mwanzoni kulikuwa na kilimo kilikuwa kikubwa, lakini sasa hivi hapa katikati tuliingiwa na ugonjwa ambao kikwetu unaitwa fungus, lakini wataalamu wanauita fuzari mnyauko. Kwa kweli kahawa imeshuka kwa sababu hiyo, lakini baadaye utafiti ulipofanyika kuonekana kuna kahawa ambayo inaitwa compact, ambayo sasa hiyo kahawa walau inavumilia haya magonjwa, inavumilia magonjwa, lakini pia ina uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo saizi ndio tumeingia kwa kasi kubwa sana kupanda kahawa hii mpya ambayo inavumilia magonjwa mengi ambayo ni ya CBD na kutu ya majani, na wala huna sababu ya kupiga kopa wala kupiga madawa mengine. Yenyewe ukishapanda umepanda, na unachoweza kufanya pale ni namna tu ya kuweka mbolea kwenye ule mti. Kwa hiyo kwa sasa wananchi na wakulima wengi maeneo mengi wameongeza maeneo ya kupanua zao la kahawa tofauti na huko nyuma, kwa sababu kwanza ina tija kama nilivyokuambia. Kahawa mpya hii kilo moja, mti mmoja unakupeleka mpaka kilo 5. Ile miche ya zamani inakupeleka karibu gramu 8, gramu ya 8. Mti huu mmoja huu unakupeleka kilo 5 ukitunza vizuri na ukalisha vizuri. Kwa hiyo kimsingi ukiitazama sana inakufanya hata vijana ambao hawapendi kilimo watapenda kilimo, kwa sababu wakienda kihesabu wanakuta wanakwenda kwa faida zaidi, kwa sababu kukiwa na miche 1000, miche 1000 kila mti ukakupa kilo 2 tu unakupa kilo 2000. Sasa ukifanya kilo 2000 mara 6,000 unapata milioni 12. Lakini bado kama utakuwa ni miche 10,000, maana yake kwamba unakuwa na kilo 20,000. Ukipiga mara 6,000 una kitita cha pesa kiasi kwamba
Umeelewa hilo? Umeelewa Goodluck hilo somo?
kiasi kwamba sasa
Vijana wanasema una mkwanja mrefu.
kiasi kwamba sasa vijana wanahamasika kwenye maeneo tulionayo, badala ya kwenda kwenye biashara zile za haraka haraka, sasa wanarudi kwamba kumbe kilimo kina faida.
Ndio. Kipindi cha nyuma vyama vya ushirika vilikuwa vinafanya kazi kubwa sana kuwabeba, kuwasaidia wakulima wa kahawa.
Naam.
Ukizungumza na watu wanaolima kahawa Kilimanjaro, watakwambia mchango wa KNCU katika kuwasaidia kupata masoko ya kahawa na vitu kama hivyo. Sasa hivi tunazungumza soko la nje. Wakulima, kwa mfano kama wewe umeanza kuuza kahawa nje, na nini kinakusaidia kufanikisha hilo?
Kwanza tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo chini ya Chama cha Mapinduzi kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi sasa wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwamba kuna mfumo wa wakulima sisi wadogo wadogo ambao tunaingia kwenye vyama vya ushirika. Sasa kule tunakusanya, tukikusanya kwa pamoja ndio tukisha koboa tunauza kwa pamoja. Kwa hiyo tukiuza kwa pamoja, maana yake ukiwa mkulima moja moja unakuwa kwanza huna kipato kikubwa cha kutosha, lakini unapounganisha na wakulima wenzako, kwa mfano mimi nauza kwenye chama cha msingi, maana yake nakusanya kwenye chama cha msingi, chama cha msingi kinauza kwa niaba yangu. Kwa hiyo mwisho wa yote, watakapofika mwisho, watakapouza, bodi ya kahawa itakapofanya kazi ya kuuza ile kahawa, basi mimi narejeshwa.
Kwa bado mfumo huo unawasaidia wakulima, sio?
Ni mfumo unatusaidia bado. Kwa mkoa wetu wa Songwe tuna chama kikuu cha mkoa wa Songwe, Soleku. Bado kuna vyama vya msingi. Ninapotoka kuna chama changu cha msingi cha Ba ambacho natokea, na kule ndiko nakokusanya, ndiko nakopeleka kahawa.
Ndio.
Kwa hiyo bado, lakini pia kule ninakotokea ni mkulima na nimekuwa kiongozi wa ushirika huko nyuma, kwa hiyo najua faida ya ushirika pia. Ndio.
Mkurugenzi mtendaji mkuu wa TACRI Dr. Kilambo, tumeona hapo changamoto moja ya changamoto ni mazao haya kuvamiwa na magonjwa mbalimbali. Tafiti zenu ambazo mmekuwa mkizifanya zimeondoa kwa kiasi gani hizi changamoto?
Nashukuru kwa kweli zimeondoa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hizo aina zote 19 nilizozitaja za Arabica haziathiriwi tena na magonjwa ya CBD wala kutu ya majani. Kwa hiyo mkulima hana sababu ya kutumia tena zile dawa zinaitwa mirututu, zile copper fungicide, kuweza kudhibiti magonjwa hayo. Lakini pia hata kwenye upande wa ugonjwa wa mnyauko fudhari kule Kagera, Wakulima hawalazimiki tena, kwa sababu ushauri tuliokuwa tumewapa ilikuwa ni kung'oa na kuchoma. Kwa hiyo wakulima wanapoona tatizo la mnyauko fuzari limeingia katika mashamba yao, walikuwa wanatumia gharama kubwa sana kung'oa. Unajua miti ya robusta huwa inakuwa mikubwa kama miti ya kawaida wakati mwingine. Kwa hiyo kung'oa mti wa robusta ulioathiriwa na ugonjwa wa mnyauko fuzari na kuuchoma ni gharama kubwa. Na ule ugonjwa unapoingia, labda kwamba mkulima ana miti 500, kwa mara moja labda miti 300 inaweza ikaathirika. Sasa fikiria gharama ya mkulima kung'oa miti 300 kwa kipindi kile. Wakati ugonjwa umeingia mwaka 1997, mkulima alikuwa anagharimia karibu shilingi 2 mpaka 5 kung'oa mti mmoja. Kwa sasa hivi bila shaka hiyo gharama itakuwa imeongezeka. Kwa hiyo ilikuwa ni gharama kubwa sana. Lakini kwa sasa kwa hizi aina mpya mkulima halazimiki kung'oa mti wa robusta. Yeye ni kutunza na kuendelea kuchuma kahawa. Kwa hiyo tumetatua haya matatizo ya changamoto za magonjwa kwenye upande wa Arabica na Robusta pia. Na niseme pia kwamba kwa kweli kwa Tanzania katika Afrika tunaweza kusema ni nchi ya pili kwenye uvumbuzi wa kuwa na aina bora za Arabica baada ya Ethiopia. Wenzetu wa Ethiopia wana aina 39, wao wametutangulia kufanya utafiti kwenye maeneo haya ya Arabica kwa kipindi kirefu. Lakini kwenye kahawa ya aina ya Robusta sisi ni nchi ya kwanza kuweza kutoa aina bora katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ya Kati. Japo kwamba hii shida ya ugonjwa huu wa mnyauko fuzari sisi tumeupata kutoka nchi jirani, kwa sababu kwenye nchi za Afrika Mashariki ugonjwa wa mnyauko fuzari upande wa Robusta ulianza Uganda ndio kaingia kwetu Tanzania, lakini sisi tukawa wa kwanza kuweza kuvumbua aina ambazo zina ukinzani kwenye ugonjwa huu wa mnyauko fuzari. Kwa hiyo kisekta kwa kweli tunahisi kwamba tumetoa mchango mkubwa kwa wakulima wetu na wadau wetu kwa ujumla.
Sawa. Na tukisalia hapo hapo kwako Dokta, kuna mipango mikakati ambayo mlisema mtakuwa mnaifanya kwa awamu. Tueleze imefikia wapi?
Nashukuru sana. TACRI ilianza kufanya kazi mwaka 2001, na baada ya hapo wadau waliona kwamba ili tuweze kuwa na ramani nzuri ya kufanya kutatua changamoto mbalimbali za utafiti, wakaona kwamba ni vizuri tuende katika mfumo wa kuwa na mipango mkakati. Kwa hiyo wa kwanza ulianza mwaka 2003 na ukakamilika mwaka 2008. Sasa ule mpango mkakati wa kwanza hasa lengo lilikuwa ni upatikanaji wa aina bora za Arabica ambazo zina ukinzani kwenye magonjwa yale niliyoyataja ya CBD pamoja na kutu ya majani. Kwa hiyo tulifanikiwa vizuri sana, tathmini ikafanyika, tukaweza kukamilisha ile mpango mkakati ule wa awamu ya kwanza. Ukafuata mwingine wa miaka 5, na kwa sasa hivi tupo katika mpango mkakati wa awamu ya 4 ambao ulianza mwaka 2017 na unamalizika mwakani. Kwa hiyo nao tathmini yake itafanyika. Huu wa 4 lengo letu hasa ni kukamilisha pamoja na program mbalimbali za utafiti, lakini lengo kuu ni kukamilisha aina ambazo zitatoa mchango mkubwa katika mabadiliko ya tabia nchi, climate change, aina ambazo zitakuwa zinastahimili ukame. Sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri, tunashirikiana na taasisi ya mbegu TOSCI iliyoko Morogoro kuweza kukamilisha zoezi hili, na huenda mwakani kama takwimu zitaweza kuridhisha wenzetu wa TOSCI na sisi na tukashirikisha Wizara ya Kilimo, basi tunaweza tukatoa hizo aina pia ambazo bila shaka zitakuwa ni mkombozi tena kwa wakulima kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hizo awamu nyingine za katikati pia tumehusisha mipango mingine Kwa sababu ili mti wa kahawa uweze kuwa na tija na ubora, tunatafiti pia kuhusiana na kanuni bora za kahawa. Kanuni bora za kahawa zinahusiana na matumizi ya pembejeo, mbolea, viuatilifu ambazo si lazima viwe ambavyo vinatayarishwa katika viwanda, hapana. Tunaita zile botanicals, matumizi ya mimea mbalimbali ambayo inaweza kutumika katika kudhibiti wadudu waharibifu wa kahawa. Kwa sababu kwenye eneo hilo hatujaweza kupata aina ambazo zina ukinzani kwenye wadudu waharibifu wa kahawa. Tunachofanya ni kutafuta package kama hii ya kutumia hizo botanicals, mimea ambazo tunaweza tukaitayarisha na ikatoa ushirikiano mzuri katika kudhibiti wadudu waharibifu wa kahawa. Kwa sababu kutumia hizi industrial chemicals, madawa ya viwandani, yana athari kubwa za kimazingira. Ndani ya mti wa kahawa kuna wadudu wengine ambao ni wadudu tunawaita wadudu rafiki. Sasa ukitumia tu madawa ya viwandani yanaondoa pia hata wale wadudu waharibifu pamoja na wadudu rafiki, ambayo hiyo inakuwa ni athari kubwa sana. Lakini ukitumia hizi botanicals angalau zinasaidia katika kulinda wale wadudu rafiki. Kwa hiyo hii mikakati mingine hapo katikati imezingatia swala hilo. Pia kwenye utafiti tunaangalia pia mifumo ndani ya mti ambayo inaweza kuleta tija kubwa. Kwa sababu mti wa kahawa unatakiwa upangiliwe idadi ya matawi na matawi pia yaweze kukua katika mfumo gani ili yaweze kuwa na tija kubwa. Sasa ukipangilia hovyo hovyo tija itapungua. Nafasi pia kati ya mmea toka mti mmoja wa kahawa mpaka mwingine inatakiwa pia kufanyiwa utafiti ili eneo mkulima aweze kulijaza miti ya kahawa na iweze kuleta tija na ubora unaotakiwa. Kuna wakulima kama wa Kilimanjaro ambao wanakuwa na kilimo mseto cha kahawa na migomba. Hiyo pia inatakiwa kufanyiwa utafiti. Kiasi gani cha migomba kifae na kiasi gani cha kahawa kifae. Kwa hiyo hiyo mipango mikakati mingine pia ilizingatia tafiti za namna hiyo.
Kwako mkurugenzi, kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya kahawa, hoja yetu kuu hapa sasa ni soko la nje la kahawa. Hebu tupe picha mpaka sasa hivi bodi ya kahawa mmewawezesha vipi sasa wakulima kuuza kahawa nje, mpaka sasa wameuza kiasi gani, na mnaendelea kufanya nini kuhakikisha kwamba wakulima wa kahawa wa Tanzania wanakuwa matajiri kwa kuuza kahawa nje ya nchi?
Nashukuru. Labda nianze kwa kusema kwamba tuna mifumo mitatu sisi ya uuzaji wa kahawa. Kuna farm gate price, ile market ya kwamba wakulima wanapouza kupitia vyama vya msingi wanaweza wakauzia wanunuzi binafsi na wale wakauza nje. Pia tunaendesha minada ya kahawa kwamba vyama vya ushirika vinaweza vikaleta kahawa yao mnadani, bodi ikaendesha ile minada. Mnada wetu sisi tuna electronic auction ambayo ni very transparent na iko katika kanda za uzalishaji na kahawa ile inakwenda nje. Lakini pia tuna soko la moja kwa moja kwamba wakulima wakiingia mikataba na uzalishaji ukawa ni mkubwa, bodi inawasaidia kupeleka ile kahawa nje baada ya kuverify mikataba ili kuangalia kwamba bei inayopatikana ni nzuri. Kwa hiyo tuna hii mifumo mitatu. Lakini jambo kubwa ambalo amelizungumza mwenzangu, ili haya yote yafanikiwe kwa ufanisi ni swala la tija. Kwamba unapokuwa na tija unaondoa changamoto kubwa sana ya tunaita consistency ya supply. Kwamba unatakiwa wewe kila unapozalisha kwamba unakuwa unaaminiwa, unakuwa predictable kwamba nikitaka kontena 50 kutoka kwa mkulima wangu hapa Mzee Abdalla Vuma ya daraja fulani nitaipata mwaka hadi mwaka. Nikitaka kontena moja ya double A nitapata mwaka hadi mwaka. Ukishaweza kupata lile, ina maana kwamba wewe sasa kipato cha mkulima kile kinakuwa kinatabirika na kinakuwa ni kipato bora. Kwa hiyo hiyo changamoto, kwa kweli changamoto kubwa tulionayo sisi kama nchi ni swala la consistency ya supply. Kwamba mwaka mmoja, kwa mfano mwaka huu tunategemea uzalishaji wetu utakuwa tani 65,000. Ni pungufu ya uzalishaji wa mwaka uliopita wa tani 73,000.
Kwa nini? Kwa sababu 90% ya kahawa inalimwa na wakulima wadogo wadogo. Hawa wakulima wana 0.5 ya ekari mpaka ekari 5. 10% tu ya mashamba ndio mashamba makubwa ya uzalishaji wetu. Kwa hiyo wakulima wadogo wadogo hawa wana changamoto kubwa sana ya matumizi ya pembejeo na utumiaji wa hizi mbegu mpya ambazo zinazalishwa na zimetafitiwa na wenzetu. Kwa hiyo sisi kama bodi sasa tunachokifanya, moja ni kutafuta kwanza masoko kulingana na ubora wa kahawa. Hilo la kwanza. Lakini tunakwenda mbali zaidi kwamba kuna kahawa ile yenyewe kahawa na mazao yatokanayo na kahawa, tunaita byproducts za kahawa ambazo na zenyewe zipo na tunazitafutia. Kwa mfano maganda ya kahawa yanatumiwa sana kuzalisha umeme sasa hivi, kutengeneza briquette, kutengeneza dawa za mbu na kadhalika. Lakini pia soko la ndani, unywaji wetu sisi ni mdogo sana. Mkakati tulionao sisi katika eneo hili, angalau tunataka tunywe 15% ya kahawa yetu. Nashukuru kwamba sasa hivi serikali, kama alivyosema mwenzangu, mambo mengi ya namna ya kuboresha biashara yamebadilika. Hakuna tena zile ada za leseni na ni zote zimeondolewa ili kuhakikisha kwamba biashara inaanzishwa na zinakuzwa. Kwa hiyo sasa hivi utaona kuna migahawa mingi sana imeibuka sasa hivi nchini. Ukija hapa Dar es Salaam, pamoja na joto watu wanaliona, lakini kahawa inanoga kwenye joto. Tuna migahawa karibu 10 na ngapi sasa hivi. Mingi imeanzia, utaiona mbali na hivi vijio vidogo vidogo vya kahawa. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba hakuna punje ya kahawa inabaki bila soko. Lakini tunatamani kila punje iuzwe kwa bei kubwa. Hilo ndio tamanio letu. Sasa hivi masoko yapo, lakini tunachokitaka sasa masoko yawepo, lakini kwa bei kubwa, kwa thamani kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku kipato cha mkulima kiongezeke, ndio tunachokitaka. Kwa hiyo tunashirikiana na balozi zetu kila mahali, Uchina, Balozi Kariuki, ukiangalia Netherlands, tunakwenda Ujerumani, wapi kote huko tunapeleka sampuli, zinapelekwa, wanazionja, wakiona basi tunawapa contact na wakulima wazalishaji kupitia vyama vyao vya ushirika, wanaanza kupeleka kahawa, na tunaona mahitaji haya na interest zinaendelea kuongezeka siku hadi siku.
Umesema kuhusiana na wakulima wengi wanaozalisha kahawa kuwa wakulima wadogo wadogo. Maanake ni kwamba kwa kiasi kikubwa sasa kilimo cha kahawa ni subsistence, ni kilimo cha kile kidogo. Tunafanyaje ili kiweze kuwa na tija kuwezesha kuibua wakulima wakubwa wakubwa ambao watalima kilimo cha kibiashara, kilimo kikubwa cha kahawa?
Kuna swala la tija, kwamba moja ni kupanda miche inayozaa sana, lakini la pili ni kuunganisha wakulima wadogo wadogo kupata chama kimoja cha ushirika. Kwa maana hiyo chama sasa kinakuwa kina ile kwanza upatikanaji wa pembejeo kwa pamoja na vile vile kuuza mazao kwa pamoja. Kwa hiyo pale tayari imeshakuwa ni kibiashara. Sasa hapo zamani ilikuwa ni kwamba wanakusanya tu alafu wanapeleka sokoni, lakini siku hizi unazalisha hata kwa mkataba, unazalisha kwa oda, unazalisha kwa mambo mengi. Kwa hiyo haya yote tunafanya. Kwa hiyo hii kilimo sasa hivi sio cha kilimo cha wanasema kijungu, sio kilimo Hapana.
Kijungujiko.
Kwenye kahawa kidogo, ishu kubwa tu ni kwamba utafiti unaonyesha kwamba mkulima akiwa na miche 500, miti 500 tu ya kahawa na break even, anaweza kupata faida. Na wengi hawa wakiunganika kwa pamoja inasaidia wao wenyewe sasa kuweza kubageni. Si kubageni kwa Kiswahili ni kitu gani, lakini wao wenyewe wanaweza kusema huyu bana tukutaki hii kahawa tutauza kwa bei hapa. Wanaongeza, wanaweza wakakaa kwa pamoja na kutaka bei nzuri na wakatafuta soko la pamoja.
Sawa, asante sana. Na tunapoelekea ukingoni sasa, kwako wewe Alois Mdalavuma, mkulima wa kahawa, wito wako kwa wakulima wengine ili kuhakikisha mnakuwa mnazalisha kahawa ili kuwa na uhakika soko letu wanavyoendelea kutafuta soko, kuwa na uhakika kama kahawa mtaendelea kuzalisha kwa uhakika ni upi?
Niombe wakulima wenzangu nchini tujitahidi kujikita kwenye zao hili la kahawa, na wale wote waliokata tamaa warudi, kwa sababu kahawa sasa kwanza tumepata miche ambayo ina tija, Na kimoja unakuletea thamani kubwa, lakini pili, soko la kahawa sasa linakwenda vizuri kwa usimamizi mzuri wa serikali tulionayo. Bodi ya kahawa, TACRI wamefanya kazi yao vizuri, wametufanya sasa wakulima tutamani kuendelea kuongeza kile kidogo ulichonacho, ukiongeze zaidi, yani shamba dogo liongeze liwe kubwa ili uweze kupata kipato kikubwa. Na ukiweza kwa mkulima katika nchi hii ukilima kahawa, maeneo yote ambayo katika nchi hii walioanza na kulima kahawa, ukichukua Kilimanjaro, ukichukua Kagera, ukichukua Tukuyu kwa maana ya Rungwe, ndio unakuta ndio walikuwa wasomi wa kwanza, kwa sababu kahawa ndio iliyowafanya wasome. Kwa hiyo yeyote kwenye nchi hii ambayo eneo lake ni la kilimo cha kahawa ajitahidi kadri ya uwezo wake kulima kahawa.
Kwa hiyo miaka ijayo tutakuta umekuwa mkulima mkubwa wa kahawa.
Haya, kwa kweli mimi
Tunakupa nchi moja peke yako una supply.
kwa kweli hayo ndio matarajio, hayo ndio matarajio yangu, na matarajio hayo kwa sababu serikali iko makini na inasimamia vizuri, sheria zote imeziweka vizuri, mkulima yuko huru.
Asambaze nani? Sawa kabisa. Ndio.
Ukienda bodi ya kahawa hawana masharti ya ovyo ovyo, ni masharti yale ya kumfanya mkulima atamani kuendelea, akitoka ndani ya nchi aende nje ya nchi.
Ndio.
Lakini ukienda TACRI ndio hao sasa. Kwa kweli kwa namna walivyofanya utafiti, tunatamani wakulima tulime sana.
Ndio.
Yeah.
Dokta, kwa kumalizia amegusia hapo kuhusiana na utafiti wa TACRI. Moja ya changamoto kubwa ambao hata pia wadau wamekuwa wakizungumza kuhusiana na utafiti ni kwamba tafiti zipo ambazo zinafanyika alafu hazifanyiwi kazi, zinabaki tu kwenye vitabu. Tafiti ambazo mnafanya zinafanyiwa kazi vya kutosha?
Ya, nashukuru sana. Ni kuhakikishie ndugu mtangazaji kwamba tafiti ambazo tumezitoa zinafanyiwa kazi vya kutosha. Kwanza sisi tuna vituo vyetu vidogo vya utafiti, licha kwamba makao makuu ni Lyamungo, lakini tuna kituo kidogo kiko Tarime, lakini Maruku pia inashughulikia Robusta katika mkoa wa Kagera. Alafu Kigoma tuna kituo chetu kidogo cha utafiti, mkoani Songwe kipo na mkoa wa Ruvuma. Hivi vituo vidogo vinatumika katika kusambaza matokeo ya utafiti. Lakini pia shughuli zetu za usambazaji wa matokeo ya utafiti ni shirikishi, kwa sababu tunafanya kazi na halmashauri 69 nchi nzima, ambako huko tuna wale wataalamu wa kahawa katika hizo halmashauri ambao tunafanya nao kazi. Lakini pia tuna mfumo wa kuwashirikisha wakulima. Unajua mkulima ni wakati mwingine ni rahisi kujifunza toka kwa mkulima mwenzake kuliko kutoka kwa wataalamu. Kwa hiyo tuna wakulima tunaita wakulima viungo zaidi ya 200 ambao wametawanyika katika kanda mbalimbali zinazolima kahawa nchi hii, ambazo wao pia tunawashirikisha katika kusambaza matokeo haya ya utafiti. Katika maonyesho ya Nane Nane tunafanya maonyesho ya tafiti zetu, lakini pia tuna zile siku za wakulima ambazo huwa tunaziendesha kama taasisi kupitia hivyo vituo vyetu vidogo pamoja na makao makuu. Kwa hiyo tafiti zetu ni tafiti zinazofanya kazi sasa. Ndio.
Asante sana na tunawatakia kazi njema hiyo, na umetaja hapo Lyamungo, shule ambayo niliwahi kusoma na kweli pale jirani kabisa na shule ndio ambapo makao makuu ya TACRI yalipo, na basi kazi hiyo mnaendelea kuifanya, basi iendelee kuwa na tija kwa wakulima. Mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, nakushukuru sana kwa kuja, lakini vile vile mzee wangu hapa, asante, nitajifunza pia mengi kutoka kwako, kwa sababu na mimi nataka niwe mkulima.
Ndio.
Tutamfuata baadaye.
Karibu sana, karibu sana.
Nataka niwe mkulima.
Ndio.
Mkurugenzi, asante, karibu tena, na mzee wangu Dr.
Karibu sana.
Deusdedith, karibu, na karibu pia mkulima wetu wa kahawa ambaye amepata mafanikio makubwa kwa kulima kahawa. Na ndivyo tunahitimisha hivyo mjadala wetu hapa kuhusiana na soko la kimataifa la kahawa, na tumewasikia hapa wataalamu wakieleza mengi ambayo yanafanyika, na ni fursa pia kwa mkulima wa kahawa kuona fursa ambayo ipo hasa katika kuhakikisha kwamba anakuwa tajiri kwa kulima kahawa. Mimi naitwa Goodluck, niko na Mercy, tarejea baada ya muda mfupi.